Tuanzie hapo kwenye hiyo massage hapo.
Eh, hii hapa.
Hayo mafuta ukiyatazama na kile kichambo cha juzi utaanzia wapi?
Cha minyama minyama.
Utaanzia mgongoni au?
Ah, sasa mimi kwani hicho ni kichambo au ni mimi sijaona kama ni vichambo. Kwa mimi nadhani mimi nawaangalia tu wao. Kwa kweli kwa sababu hii nimepata mdogo wangu ameniletea Mina Boarding Shop.
Body shop.
Hii hapa itanisaidia, mume wangu atanifanyia fanyia massage nini, kufanya body yangu endelee kuwa laini, amazing, mgongo, tumbo, nyama zangu fulani zisimame, yani I don't care. Eh, yani ndio hivyo yani.
Okay, vipi kuhusiana na surgery lakini?
Surgery kitu kwa sababu gani?
Si upunguze
Yaani surgery kwa sababu gani? Yaani mimi naona gani? Hata kilo 90 sijafika. Yaani kafanya surgery for what?
Shishi 90 hujafika.
Sijafika 90, tupime hapa. Niko kwenye 85 90.
Hutaki kuonekana kama Mobeto hivi.
Ah, ili iweje muda huo ukifika nitafanya kwa sababu hela ya kwenda kufanya surgery ninayo. Sijataka mambo yako kwenda kuumizana roho na kusumbuana.
Lakini kingine Shishi,
Tuge? Surgery zaidi nasikia watu wanakufa kufa tu kwa sitaki.
wewe unajua ni mtu maarufu sana.
Ehe.
Kwa hiyo muonekano una mata kwenye sanaa yako.
Sasa hapo unioni? Washa tochi kama muonekano wangu uonekane. Mimi bwana niko vizuri.
Na wewe
Wao tu. Nini?
haukuchukizi wewe unene.
Wewe niko very flexible. Mwizi mume wangu atakwambia shughuli yake. Nakwambia ukweli. Yaani niko free, yani ninafanya, yani watu wakaambia vishishi, tumekamatwa, ninakuwewe unabaki. Mimi natoka nduki. Niko very speed.
Haukufanyi kwenye show zako labda kwenye kazi zako wema wema hivi.
Tulishakuwepo kwenye show uliona. Napiga show round zote back to back. Mambo ni mazuri. Yaani ya mambo mengine nyinyi ndio mnajiwaza, mnajiwazisha. Yaani mnamwazia mtu ambaye hawazi. Can you imagine guys?
Au umemwiga Baba Levo kwamba kitambi akiwashi.
Baba Levo pia anasema ukweli, kitambi chake kiwashi, nyinyi ndio mnamsema. Yaani vya kazi gani? Yaani nyinyi ndio mnamtaka kufanya, mnawapa watu headache. Bahati nzuri mmekutana na hapa, akili yangu fuse moja haipo. Kwa hiyo I don't care. Sijawahi kujali na sitajali. Kila mtu abaki na mwili wake na tumbo lake. Wewe umeona katika dunia nzima mimi ndio mnene? Umeona wote, mimi umeona shishi ndio mnapiga kelele. Nganga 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 nganga, mnene pungua. Wewe tafadhali punguza wewe kwanza maisha yako ndio uje kwenye maisha yangu.
Lakini kwa sisi tunazungumzia kipaji chako,
Kipaji changu kimefanya nini? Kipaji chako mimi nakijua, kipaji changu mimi ninacho, si mama lishe mimi au?
sio mwanamuziki, umeshajitoa.
Mimi ni mwanamuziki, lakini mwanamuziki sasa hivi nataka kama Yondo Sister. Au Defao. Wewe unaona nikae wapi? Eh?
Wewe umeridhika kwamba bwana mimi bwana niacheni na Mungu.
Nimeridhika na maisha yangu. Watu wanataka sauti, wanataka kuona muonekano. Wanataka waisikie sauti yangu.
Kuna dili nyingine za kuvaa vitu fulani hivi za mabillboard.
Ipi? Nivae nini? Kwa hiyo mimi hayo mambo hayo ndo siyataki. Mimi nishakuwa mwanamke, sio msichana. Mimi sifanyi umodo. Kwamba nikamodoke natafuta bwana, Si umenielewa? Kwa hivyo hao wanaenda kujifanyia massage bado wapo kwenye udangaji. Wanadanga ili waendelee kuweka mabodi yao fresh. Mimi hapana jamani. Yaani hivi ndo nimelizika na hutaniona. Nani nakwambia hivi, labda nipungue kwa neema za Mungu. Lakini kwa neema nilizonazo waendelee kuona ninazidi kuwa fat. Afu I don't care.
Na ile picha uliipenda kabisa.
Yaani si nimeiposti mwenyewe. Ni nzuri, mbona nzuri? Mimi nashangaa unaionaje?
Hamna ulivyokata kona hivi.
Yaani Tanzania. Sema ile kona mwenyewe nilikuwa sijaielewa. Alafu kuna mpiga picha kanibabatiza nge, kanikutanisha nao. Yaani niko nakata kona si naenda wapi jamani? Anyway, all in all, mwili ni wa kwangu, sio wa kwenu. Endeleeni kuombeana maisha yenu, kwani wangapi na miili membamba na wanadanja. Kwa hiyo msinihusishe tafadhali guys. Mind your own business. I don't care.
Umeipokeaje zawadi ya Mina?
Si kama unavyoziona Mina ameniletea zawadi zake, yani Mina hajajali kwamba Shishi bonga la nini, ila akasema hivi namletea, she is my sister. Ameniletea mambo yaendelee kuwa ng'ari ng'ari, ninukie. Tena niwaambieni ukweli, wanawake wa bonge watamu.
Utamu wa wanawake mabonge kama nyinyi nini?
Naomba niishie hapo. Mina, this is massage.
Wanakuwa wanaganda tu kama friji. Unaona ukikatika basi anayayuka.
Nyama nyama hizo ushaenda kwenda buchani ukachagua nipe mfupa hiyo. Buchani ukienda unachagua nyama ya mfupa.
Sina mfupa sana unakuwa na uroto.
Unakula una buchani ukienda unakutana na nyama nakwambia nipe nyama iliyonona.
Mfupa
Hata kwenye vitabu vya dini unashauriwa uoe mwanamke ambaye anakufurahisha, mwenye nyama iliyonona, sio na mwanamke bado unajutia. Ndio maana mimi na Ali mwembamba, sio nani mwembamba, na mimi pia ni mwembamba for what?
For who?
Kwa hiyo unapitisha kwamba wanawake wanene na wembamba, wanene ni watamu kuliko wembamba.
Hiyo ni kweli, mbona iko kabisa, pigia mstari. Mina, asante kwa zawadi mdogo wangu, Mungu akubariki.
Karibu.
Naomba mfuko wangu niweke vitu vyangu. Naona mnapoendelea kuna kitu nakitafuta.
Mimi na wewe ni mwembamba, unathibitisha hiyo kwamba wanawake wembamba.
Ah, mi nasikiliza tu, niacheni. Mi nimekuja kwa dadangu leo namsikiliza anachoongea. Mi sina comment.
Nini ambacho kimekusababisha umletee zawadi Shishi na sio star mwingine?
Nampenda sana Shilole. Ni dada yangu kutoka nitoke. Alafu ni mtu ambaye haigizi maisha, alafu ni mtu ambaye mbele ya kamera anafanya vitu vingi tunavyoviona, lakini nyuma ya kamera ana wema mwingi anaufanya ambao haupublish. Na mimi nimefanikiwa kuwa kati ya watu ambao nimemuona wema wake nyuma ya kamera, ambao hana haja ya kujipiga picha, kuuposta, kufanya nini. So nampenda kwa sababu hiyo. She's a true sister. Alafu ni real, ni asla mmoja yani kutoka moyoni. Kwa hiyo mimi miaka yote namuelewaga sana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Huko bwana.